Ni katika ibada ya kuadhimisha miaka 100 ya utume katika kanisa la PCEA Mutero, kaunti ya Kajiado, ambapo naibu rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua aliwakashifu viongozi wa kisiasa wakiongozwa na naibu spika Gladys Boss Shollei kwa kile alichokitaja kama kuwashambulia maaskofu na cheche za maneno.
We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. I saw the deputy speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi.
Gachagua aliyewataja viongozi hao kama walio na kiburi amewataka waheshimu viongozi wa kidini. Semi zake ziliungwa mkono na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba aliyewasifia maaskofu hao wa kanisa Katoliki.
The voice of the church is the voice of God. When our spiritual fathers speak, they don't just speak in vain. I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. That culture of intolerance, culture of being abusive to spiritual leaders was there in the 1990s, in the last years of President Daniel Arap Moi.
Na kanisa mumetufurahisha sana, kwa sababu wakati mumeona maovu inatendeka katika nchi yetu, mumeongea kama kanisa na mukasema mumechoka na uongo, mukasema mumechoka na promises ambazo hazifiki.
Mbunge huyo wa zamani wa Mathira alionekana kumtupia vijembe Rais William Ruto, akiitaka serikali yake kutoa huduma muhimu na kupunguza ushuru wanaotozwa wa Kenya. Mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo akiunga mkono semi zake,
Kama Rigathi Gachagua ndiye alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu, simpunguze sasa vile ametoka. Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Edi alikuwa amesimamisha, simumalize. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu, jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio.
Mimi naomba kwa sababu walimtoa haraka, pia waharakishe kutengeneza hiyo barabara na waeke pia pesa haraka haraka kulingana na ile mipango tulikuwa tumefanya.
huku wandani wake wa karibu wakisuta serikali kwa kujaribu kuwatumia maafisa wa usalama na machifu kumzuia kufika katika maeneo ya kuabudu. Gachagua aliwarai maafisa wa usalama kutokubali kutumika kisiasa.
Kiati machifu na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya sermon. Nyinyi machifu na polisi, endeni kwa kazi yenu. Msitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa sermon, mkuje mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Si ndio? Yeah, let's allow the Church of Christ. Let us respect the freedom of worship. Respect the freedom of expression, freedom of speech in our places of worship.
Ian Keitani, Runinga ya K24, Nairobi.